Wanandi ni mojawapo kati ya makabila ya Kalenjin hapa nchini, wakiaminika kutokea katika maeneo ya Nakuru kabla ya kukita kambi katika maeneo ya kaunti ya Nandi karne ya 19 kufikia sasa, dini lao rasmi likiwa Ukristo.
Kutoka upande wa chini, ya kwanza naitwa Tibing'ot, ya pili Kapchepkendi, tatu Kamelilo, nne Kaptumois, tano Koilegei, sita Kaptalam, saba Kakiboch, tisa Kabianga, 10 Kapsiondoi, 11 Kabwareng, 12 Komno.
Kabila hili hutegemea sana ukulima wa mimea tofauti ikiwemo mahindi, mtama na pia viazi vitamu, na pia ufugaji wa nyuki na pia mifugo tofauti, na pia fedha za kukimu mahitaji yao ya kila siku, maziwa iliyopatikana kutoka kwa mifugo ikitengeneza kinywaji cha mursik.
To do ceremonies and the like. This is just for finer cleaning this, to remove the finer dust, and that is it. This is after cleaning, when I want to keep the milk inside here. So once we have finished the milk that is inside here, when the milk is depleted, we are going to use this here. It's called sosiot. There are two of them. There's one to clean, which is brushed, which is like a brush here. It's just like the brush that you use for the traditional brush for your teeth.
Hii makaa inafanya maziwa inakuwa mzuri sana. Sasa unakoroga koroga hivi, naona haiosheki kwa miti yenyewe. Hii sosio imeshika vizuri.
Katika hali ya utawala, wanaume waliongoza nyumbani kama ishara ya usalama kwa familia na pia maeneo ya karibu. Hapa zaidi ya familia 20 hadi 100 zikiunda kitengo kilichoitwa Koret kikiongozwa na baraza la wazee. Ingawa katika siasa za Kenya kabila hili limetoa viongozi mahiri akiwemo Stephen Sang na pia bingwa wa mbio za masafa marefu Eliud Kipchoge katika sekta ya michezo.
Eliud Kipchoge, let's keep an eye on the clock into the final 20 seconds. Eliud Kipchoge. Whoa! On his shoulder, 140, 140.
Vijana waliofikisha miaka 15 walikuwa tayari ama katika harakati za kupashwa tohara. Baada ya tohara walitengwa kwa ajili ya kupewa na kufunzwa maadili ya kifamilia. Hapa pia wakijukumika kulinda maeneo yao na kuwa tayari kuoa, wakikubaliwa kuoa zaidi ya mwanamke mmoja.
The Nandis used to believe that without cattle, you are nobody. Two was to protect their homesteads or the community as a whole in case there will be any invasion from the neighboring communities. So their work was to retaliate in case of any invasion.
Ujenzi wa Wanandi wa kitamaduni ulijumuisha nyumba za matope, miti na paa lake likiezekwa na nyasi zilizokauka.
Alafu hii room sasa ndio family walikuwa wanakaa pale, walikuwa wanaweka maziwa na chakula ambayo imebaki ndio wanaweka hapo. Alafu hapa ndio kulikuwanga na ile mtungi yenye wazee walikuwa wanakunywa pombe, ndio wanakaa hapa wakikunywa pombe wakichapa stori zao. Alafu hapa hii post ndio king post sasa. Alafu hapa chini ndio mzee wa nyumba ndio alikuwa anakaa. Alafu hapa ndio mzee wa nyumba alikuwa anakaa akiwapea security the family hapa. Alafu kosi ilikuwa mlango ya kuingia huko. Alafu hii ndio ilikuwa inatumika kama grinding stone kitambo, walikuwa wanatumia kushaga mahindi ama millet. Alafu huku kwingine hapa ndio walikuwa wanawasha moto, ndio walikuwa wanapikia chakula.
Fredrick Wambua, Undugu TV.